Mwezi huu wa 12 kwetu sisi ZRB ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi na kuwafanya wawe na furaha walipa kodi. Sasa walipa kodi ni kina nani? Wewe pia ni mlipa kodi. Kila unapoenda kununua kitu dukani, ile bei unayopangiwa, ndani ya bei ile kuna hela kidogo ya serikali. Ile hela kidogo ndio hayo mliosema, hamna barabara, hamna umeme, shule iboreshwe, si mmesema hivyo? Sasa usipodai risiti, unainyima uwezo serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kutoa huduma kwenu nzuri. Kwa hiyo anayetuchelewesha kujenga barabara hapa, wa kwanza ni yule ambaye hakupi risiti, lakini kidogo na wewe usiyedai risiti. Usifikirie yule mwenye duka ndo anayelipa kodi, yule anakusanya tu alafu baadaye anaileta serikalini. Unayelipa ni wewe. Kwa hiyo nyie ni walipa kodi, ndio maana tumekuja hapa kuwashukuru na kutaka muwe na furaha. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuendelea kulipa kodi. Tunawapaje furaha? Tuliona tusije na maneno matupu, tukasema tuje na sadaka kidogo. Sitawapa furaha kidogo jamani? Kwa hiyo ndio maana tumekuja katika mwezi huu wa kuwashukuru walipa kodi mkiwemo nyie, na kuwapa furaha. Tumeona tuje tutoe kidogo, kwa sababu Bodi ya Mapato inajali, inawajali walipa kodi wake, na hiki tunachofanya ni kuonyesha tunawajali nyie. Sasa la mwisho hili la sadaka, tumekuja hapa tumeambiwa mko kaya 500,
83.
Kaya 583. Tulikuwa hatujajiandaa hivyo, lakini kwa tulizonazo na zingine zitaongezwa sasa hivi, tutahakikisha kila kaya inapata angalau kitu kimoja. Kwa hiyo wote 583 watapata hiyo sadaka ambayo tumeisema. Sasa niwaombe kuanzia leo, kila unachoenda kununua ukiwa hapa, ukienda mjini, dai risiti. Ukidai risiti, haya manunguniko mlioyasema ambayo na mratibu ameyasema yatapungua kama sio kuisha kabisa. Wale wanaokataa kukupa risiti tutampa share hapa namba yetu. Wale ni wahalifu kama wahalifu wengine, na mtupe taarifa, sisi tutawachukulia hatua za kuwaelimisha, na wakiwa hawawezi basi tutachukua hatua kubwa zaidi kama sheria za Zanzibar zinavyotaka. Niwatakie kila laheri na Mungu awajalie. Tulipe kodi Na tunaposema kwa maendeleo ya Zanzibar ni pamoja na maendeleo ya wapi?
kwa maendeleo ya Zanzibar.
Kijini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.